Kamilika siku hii ya leo kwenye Mbalamwezi, ikiwa tayari saa 3 na dakika 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana kama ndo kwanza una join the team, I say enjoy the game kwa sababu tuko na wewe mpaka pale saa 4 kamili. Niko na crew nzima, mimi pia ni miongoni mwa wale ambao leo nimeshirikishwa na mwanangu this is Ahmadia, kwa hiyo tuna enjoy this moment, au sio?
E bana, moja, yes, lakini moja ya kitu ambacho nataka kuizungumzia kwenye playlist ya kwanza, ngoma ya kwanza ya mwisho ambayo tumemaliza nayo ya Fire, Diamond Platnumz yuko na naweza kusema ni taasisi ambayo inashughulika na mambo ya sanaa nchini Nigeria kama ambavyo ilivyo BASATA huko.
Ndio? Fire, fire. Nigeria, okay. Yes.
Issue ambayo ilimkata kinoma, unajua? Ilimkata na akaamua kabisa bana, mimi na muziki niweke pembeni, unajua?
Tata walisimama vizuri sana katika kujenga maudhui ambayo yamenyoka, au sio eh?
Mimi nataka nikuulize kitu Said. Hivi unadhani ni kwamba BASATA imeacha kufungia au ni wasanii wameacha kutoa design ya ngoma zilizokuwa zinafungiwa?
Mimi nafikiri wamejifunza na ndio maana nikasema mwaka huu imepungua kutokana na namna ambavyo wasanii wamejifunza vile ambavyo walikuwa wakiadabishwa.
Yeah.
Umeona eh? Kwa sababu unakuta msanii anatumia gharama kubwa ya kushuti video, then video inatoka alafu BASATA ina block.
Yep. Naambia ina block haiendi.
Hii kazi haiendi mzee baba.
Sasa kitu kama hicho kiliwahi kumtokea Tiwa na akaamua bana, mimi na muziki ya kwa nani, unajua zile.
Na fine juu. Okay.
Yao.
Back to the business, tayari saa 3 na dakika 6 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuna enjoy the game na tayari tuna bwana, labda ni good news kwamba leo ndani tuko na wenetu na mtapiga nayo story kuhusiana na kazi zao muziki official. Kwa hiyo tutaenjoy pia kuhusiana na kazi zao na vile ambavyo wamekuja kudrop siku hii ya leo kwenye Mbalamwezi. Of course jengo kama kawaida yetu sisi ni watu ambao huwa tunawapokea wageni na tunawarusha kwenu nyinyi ambao mnatusikiliza wakati huu au wewe ambao unatusikiliza wakati huu ili upate kusikia wewe mgeni kaja na kitu gani kipya, au sio eh?
Yao.
So ni miongoni mwa wasanii ambao mimi binafsi nakuwa inspired sana kutoka kwao, na siku zote tumekuwa na vizazi vipya vingi sana tukiviinua, na wewe miongoni mwa watu ambao unatoa support kubwa sana. So amini kwamba tunaye Commando Tiger pamoja na Drama leo. Tapiga naye story nyingi sana hapa, na this time kwanza tunaenda zetu kwenye Shitobongo kama kawaida. Tunafanya hivyo na tumekamilisha. Kwa wale ambao wanashiriki nasi pia, endelea kuchonga nasi kupitia 0736 060706, tuambie unaitwa nani, lakini pia tuko na exclusive, tuko na Drama, tuko na Commando Tiger of course.
Yao.
Kwa sababu hii ni music industry na ina kila kitu, of course ina kila kitu, ina maujanja, ina maufundi, ina mau vyote umo umo, watu wana connect na maisha yanaendelea, si ndivyo eh? So tuko na mwanetu pia Commando, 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 inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa naona mwanangu design fulani hivi ma peanut nini.
Ah, Kinyamwezi. Tunajua Wanyamwezi wa Kino.
Yaani kitu gani ambacho wewe ukikosa kwenye mwili wako kwenye dressing pale ambapo unavaa afu ukatoka nje unatamani urudi tena ndani uvae?
Ah, kiukweli mimi napenda sana cheni kabisa.
Cheni. I say.
Yes.
Aina gani?
Yaani cheni design yoyote ya cheni.
Design yoyote.
Yoyote.
Aha, sawa basi sawa. Kuna cheni fulani hivi waga zinatengenezwa na vile vikonokono.
Yes.
Sawa eh?
Kacha za kacha hizo.
Si design yoyote zile za kacha.
Yes. Tena hizo ndizo nazopenda zipenda zaidi kwa sababu nikivaa nakuwa kikacha.
Nazo zile
Nazipenda zaidi.
sisi tunaashiria utamaduni wa wapi mwanangu?
Ah, utamaduni wetu wa Afrika.
Ni wa Afrika, lakini pia kacha yetu sisi labda leo useme kwa mfano kama mimi ni Mwafrika Mtanzania, lakini na utamaduni wangu wa Kingoni.
Mm. Ah, mimi ni Msukuma.
Ah, wewe,
Msukuma.
Msukuma hadi uko wapi
wewe, wewe,
Kofi tafadhali.
sasa?
kofi kwanza mengi, mengi, mengi.
Mwanza, Mwanza Rock City.
Asante babu.
Eh bwana, we kaka.
Lakini unajua ukisikia kwa mara subiri sasa wewe kaka.
Unaweza kuita wewe kaka.
Unajua kwa mara ya kwanza ukimsikia mtu kama anakwambia Commando Tiger, majina kama haya unaweza ukifanya interview maybe na watu ambao unaweza ukawasikia sana kwenye industry ya Bongo Movie. Unakutana na majina kama hayo, Commando Tiger, Commando. Kwa nini tuna jina la Commando Tiger kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava? Ilikujaje Commando Tiger?
Ah, Commando Tiger awali nyuma kabla sija drip sana kwenye music nilikuwa sijaiweza kurekodi.
Yeah.
Nipo nchini mtaani tunaimba, nilikuwa naitwa Prince P.
Mm.
Lakini ikaja baadaye Wanyamwezi wangu Blati, watoto wa Mlati, watoto wa Kinondoni. Ili jina wengine walikuwa wananiita Tiger, wengine wananiita Commando. Wengine Tiger, wengine Commando. Kuna Kiba, producer mmoja Kiba.
Mm.
Akaniambia, kwa sababu gani jina ambalo unaitwa sana Commando, Commando Tiger, kwa sababu gani hizi herufi usiziunganishe zikawa moja?
Mm. Mm.
Kweli ikawa tata kwapo kulikuwa na brother yangu Amini. Amini ni brother yangu.
Okay, amini, okay.
Amini brother mtaani nimekuwa ananiona kimziki kani coach sana. Akanambia, hii Prince utakuja hii Commando Tiger ije the Prince P. Kaambia Lakini Prince linaenda kwa sababu gani situmie ile Prince P? Akaniambia hamna mdogo wangu, ili liweke chini, ukishakuwa utatumia hilo Prince P, lakini kwa sasa hivi tutumie Commando Tiger. Kweli nikiangalia nikasema okay, kwa sababu ngoja niingie Instagram.
Mm.
Kaandika Instagram Commando Tiger, hakuna mtu wa Commando Tiger.
Mm.
Nikaenda YouTube kaandika Commando Tiger, hakuna. Nikasema okay, nikaanza kuchange YouTube mpaka Instagram.
Mi nataka nifahamu kitu kimoja kikubwa sana. Unajua kuna majina ambayo mtu unapewa, lakini kuna jina ambalo wewe mwenyewe umelipendekeza na unalipenda. So ilikupa ugumu kiasi gani kuweza kulimaintain? Kwa sababu kuna wakati mwingine oya Prince P, Commando Tiger, yani ilikupa ugumu kiasi gani kuweza kulikubali hilo jina moja kwa moja?
Haikunipa ugumu sana kwa kuwa nilikuwa naitwa sana Commando Tiger. Commando Tiger, yani sana Commando Tiger.
Mm.
Hizo zote nilikuwa naitwa sana.
Mm.
Mtaanza kwa we Tiger, we Commando. Lakini kwa mashabiki zangu, kwa sababu mimi nilitokea kwenye tamthilia hizo za Bongo Movie.
Mm. Kuna Commando Jide pia yule.
Nishacheza tamthilia
Mm.
hiyo kawaida unajua.
Eh.
Nishachezaga tamthilia nyingi nikatumia jina la Prince.
Okay.
Nishacheza kwa mfano ile Kipusa, Jiwe 2015, 2014, 2016
Mm. Okay.
Yeah.
Oh, kuna filamu moja inaitwa Jiwe.
nishacheza. Yes.
Jiwe nimeicheki ile filamu.
Yes. Basi hizo nikatumia hilo jina, lakini nikaona mwisho wa siku washikaji zangu walivyonishauri kama Kiba, kasema it's good.
Mm. Sawa. Tumeingia kwenye music industry kwa experience ndogo, umeionaje game?
Game, ukisema game gumu, game nyepesi, vyote hivyo unavyojitrain mwenyewe.
Mm. Mm. Inahitaji nini kwa upande wako wewe?
Ni kwa upande wangu mimi inahitaji sana uwekezaji katika muziki wangu, unajua.
Mm.
Yes.
Na mpaka sasa wameshajitokeza watu?
Kisema mjitokeza, kisema jitokeza, takuwa nitakosea.
Bado una changamoto.
Ila bado na changamoto.
Hebu tutie neno hapo kwa sababu Drama naye kazungumzia kwamba kuna moja ya kampuni, of course nimecheki kwenye neliu zenu, kwenye YouTube zenu, Drama pamoja na wewe wote mmeweka kwenye interactive, inaitwa interactive nini?
Poa interactive.
Poa Interactive.
Yes.
Wote mmeweka video zenu pale.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo mna washikaji ambao mmewekea interactive ndo ambao sasa hivi wanawapa nyie support, ndio?
Yes, ndio wanatupa support.
Okay, na mko nao kwa muda gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi tuna kama almost kama miezi 5 4 hivi.
Mm.
Yes.
Sawa, mi nipate experience pia. Mnafanya kazi na watu ambao mnasema kwamba sio kwa kiasi kikubwa lakini wanawasupport.
Yes.
Hii inawapa nafasi ya kuona kwamba mna uhitaji wa kufanya kazi na watu wengine.
Inategemea.
Mm.
Inategemea mtu anakuja kistaili gani.
Ushauri au kuna kitu chochote ambacho unakipata kutoka kwake katika kuendeleza mziki wako?
Ananishauri na hapo kuna ngoma kama takribani kama 2 tushazifanya.
Mm. Kwa hiyo tutarajie hayo mlipuko wa bomu.
Tutarajie mlipuko wa bomu. Na papo kuna ngoma tena na Braza Beka Title
Beka Title,
Wewe naambiwa moto unaungua mzee wangu.
Mnyamwezi. Kwa hiyo ngoma vyupa vipo vya maana, watu wakae tu kusubiri ngoma kali kutoka Commando Tiger au Prince P.
Vya maana. Eh. Sawa mwanangu, nimeona kwenye video ya ngoma yako nini design fulani hivi kama life life nini. Mzee, umeoa kwanza?
Bado ndugu yangu, bado sana.
Bado eh? Kwa hiyo tunakaribisha nafasi.
Na nafasi ipo wazi.
Tuizungumzie ngoma. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Pole.
Pole. Kwa sababu
Lakini yule mtu akakuumiza kwa kiasi fulani.
Ongeza sauti,
kuumiza kwa kiasi fulani.
Yes.
huko nje ongeze sauti kabisa, maana kuna kitu fulani kinaongelewa hapa.
Ongeze sauti. Hapa ndo tulipokuwa tunapataka. Ngoja, akasema kuna mtu unaweza ukampenda akakuumiza kwa kiasi fulani. Unajua kiasi fulani ni kidogo.
Yes.
Louder please.
Yaani kwa kiasi fulani akakuumiza.
Kwa kiasi.
Unajua, ngoja kitu kimoja.
Kwa kiasi fulani asikuumize.
Kwenye mapenzi yapo hivi. Leo brother unaweza kuachana na mwanamke unaompenda, lakini sio ukiachana naye utakuwa kwenye mahusiano mengine.
Eh. Mm.
Ndio,
Ndio?
Sawa,
nakubali.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo lazima kwenye mapenzi kuna wakati okay, huyu kakukataa, utakaa utaumia, utapata mwingine wa
sawa daktari.
Mm.
kupress nafasi ya yule mwingine aliondoka.
Hapo ngoja, hapo tumempa pole nani?
Kwa hiyo ipo hivyo.
Yule ambaye ameacha alafu akaendelea na maisha yake, yani ameacha then akawa tu free anaendelea na maisha yake, au yule ambaye ameachwa akaumia sasa kutoka kwenye hayo mapenzi?
Yule aloacha, sawa?
Mm. Mm.
Yule aloacha alafu yalomkuta kwenye alipoenda kwenye mahusiano mengine, Alikuwa anatamani tena arudi kwa yule yule.
Mm. Arudi kwa okay.
Na yule yule na mwingine tayari kashapata nafasi ya mtu mwingine.
Kuna mtu ina maana kuna mtu aliacha mbachao kwa msala upitao.
Eh, bwana isha kutokea hii Madi.
Sema yani kwa namna ambavyo tulikuwa tunamwangalia Lumbano, it's like kama yani kuna kitu nakizungumza kuhusu yeye.
Yes.
Bana, big time sana mwanetu.
Yaani nini wewe?
Umetisha. Umepoa sana unajua mzee.
Oe, bwana, love is just something very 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 crucial.
Tayari yani hapo. Yani
Sawa.
Tayari ushamgusa
unajua umemgusa paka
Ah, sasa si wimbo ni
tayari hapana.
yani hapo hajasikiliza bado ngoma ila
pole. Hii ngoma si inaitwa pole.
Mbona sina tujaongelewa mambo kama hayo.
tayari paka yani paka Kiingereza. Yani ngoma yani kupewa intro tu tayari ngeli inatoka. Imagine.
Kwa sisi kwa umoja wetu tunakwambia pole.
Ah, sawa, mimi nishapokea.
Asante.
Sawa eh?
Pole bwana.
Sawa, turudi humo, turudi kwenye ngoma bado si pole.
Usilie.
Eh, au sio?
Yes.
Haya, mimi nataka tuisikie hiyo pole, tunai drop. Mimi nashusha beat afu tunaendelea. Tunatembea mwanangu?
Twenzetu mwanetu.
Kabisa.
Ah, twezetu. Hapo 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 tunaenda kikapela kwanza. Afu hii ngoma itasikika, twezetu.
Pole, pole mama, jua linazama, siwezi mwenzio kunipanga foreni. Pole mama, jua linazama, siwezi mwenzio kunipanga foreni. Kisilani cha moyo akitoi mili maumivu, sifanani na kolo, mimi mwelevu wowo, upofu wa matendo yako, Elia luti ya mchanga unani eleleza, kwani tupo wangapi foleni uloniweka mama, nimeshuka sitaki unani eleleza, kwani tupo wangapi foleni uloniweka mama,
Oh yeah. Eh,
Yo.
yeah.
twende pole.
Pole pole mama,
Eh.
Pole mama.
jua linazama, siwezi mwenzio
Pole.
Pole mama.
Pole.
Eh.
kunipanga foleni.
Pole mama.
Eh, bwana, big shout out sana kwa bwana yetu Commando Tiger. Hii ngoma inaitwa Pole, tumeipa blessing time we are bana tu, au sio eh? Na leo nimeisikia sauti ya Ahmad.
Oh yeah.
Si umesikia?
Yaani naomba tumalizane tusiongee chochote kuhusu ngoma ya Billnass na mwenzie.
Hivi imeenda kwa nani? Ngoja ngoja. Eh, wewe. Hebu tuzetu hapo. Mimi nakupa time ya kuitambulisha ngoma yako wewe mwenyewe, au sio? Kwa kinywa chako tuambie.
Yo.
Yaani hapo ndo unaongea na shabiki yako, yani ndio shabiki yako unamwambia bwana, ngoma langu hili hapa, tuzetu.
Fanya PBS.
Mafans wangu, ndugu zangu, naombeni support yenu kwanza, ngoma kali kama hiyo, naombeni muipokee vizuri, naombeni support kubwa sana kwa kuwa ndo ngoma back to back. Kwa hiyo naombeni support, naombeni msaada wenu, muwe na pamoja na mimi. Bila mashabiki sipo Commando Tiger, sipo Prince P. Lazima niwe na mashabiki, lazima niwe na watu wa karibu. Kwa hiyo nakuombeni sana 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 sana, mdogo wenu, mwanenu, najua kuna wengine wadogo zangu, kwa naombeni sana support yenu.
Yo.
Woza.
Shakupata. Shakupata.
Kisilani cha moyo
Yo.
Wewe.
akitohimili maumivu, sifanani na kolo, mimi mwelevu wowo.
Mambo ni
Nimeshuka sitaki, unanieleza kwani tupo wangapi foleni uloniweka mama, yeah.
Uko wapi sasa?
Yupo kwake.
Nacheza au? Uko
Anasubiri.
Pole pole mama, jua linazama, siwezi mwenzio
linazama,
Hey, jamani mpaka nimeumaster wimbo.
kunipanga foleni.
Hey.
Pole mama, jua linazama, siwezi mwenzio kunipanga foleni. Wengi ndio, ila wachache wenye upendo. Usijali changu kilio, kesho na yako.
Hauna taga yako hapo unaniambia hapo
Niambia ngoja ngoja ningoje mwendo kasi mie.
Afika
Hata imenakimbia kinoma dakika 58.
Dakika 58.
Rock City, Commando Tiger.
Yo.
Back vocal ni ngoma ya kwake anaitwa Commando Tiger na hii ngoma inaitwa Pole. Tumeisikia leo kwa mara ya kwanza kupitia 106.5 Mlimani Radio, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Fanya kizuri zaidi kurequest kila siku kupitia vipindi mbalimbali, Commando Tiger Pole, lakini pia ngoma ya drama pia, drama drama drama, au sio eh?
Sina raha. Yo.
Drama sina raha, utakuwa una enjoy kupitia Mlimani Radio, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumeshaziweka na ziko kwenye mark, au sio eh?
Yo.
Zidi kufanya vitu vizuri viwafikie. Pia naombeni sana vijana wenu, media zote kwanza wapo shout sana na sisi, wanatunga mkono sana, wanatushika sana, tunashukuru sana.
Back to mnyama. Eh bwana, sina raha.
Bwana show show.
Nimeona mwanangu, sema mmetisha sana wanangu na kazi zenu zimebamba, yani zimetouch. Au sio eh? Mpaka this time tuna sign out. Tukushukuru sana kwa ambao umeshiriki nasi kwa kupiga simu yako pia. Utakuwa umetisha sana. Eh bwana, kwa niaba ya timu nzima iliyoongozwa na
Ah, yeah.
Your boy.
Your boy
Wewe.
Madia.
Ahmadia.
Yo, I'm ready now.
Mwanangu mwenyewe Manson, man on the Man behind the mic.
Tyrant Mason. Man behind the mic, man.
Eh bwana, mimi naitwa Luambano the Complex Kalachori Fido Dido, unicheki kwenye Instagram Saidi_Luambano. Utakuwa umetisha pale. Kwa wale wote ambao pia wanahitaji company kama hizi, basi unaweza ka DM, then tunapiga mastori tu, tunakushare kila kitu kinakuwa kimetisha hapo. Watu wa Tamza Mlimani wanafuata, usiondoke, endelea ku stay tuned hapo hapo. On back ya kwake Commando Tiger. Nitalikamata tu vizuri. Umeona eh? Pole.